Wewe unasikia kelele yao hiyo? Yaani wana kelele hatari. Leo nawacheleweshea chakula kwa makusudi kabisa. Nataka wapanue mbavu kwa kulialia. Anasema broiler wapole nani? Unaona wanasikilizia sauti inakotokea, wanakuona, wanakufuata. Sasa ndo nataka nikaoshe vyombo. Nilikuwa na mambo mengine. Alafu ndo ona wale kule, ona sasa wanakuja huku mnakozungumzia mimi. You guys, what is your problem now? Huh? Unaweza kuona wote wanachangamka, wote wako vizuri sana, wana afya. Yaani hapa ni njaa ndio inawasumbua. Sasa hapo ukiweka beseni watakavyorukia hiyo. Yaani ni kurukia. Mimi nawafanyisha jogging tu hapa. Mazoezi ya viungo vya mwili ni muhimu sana. Wanaendelea vizuri sana, wana wiki 2 na siku 4. Wamebakiza wiki moja, na kama siku 4 3 hivi ili waingie sokoni. Lakini nikiwalisha chakula cha nguvu, wakifika tu wiki 3 tunaanza kuwauza. Yaani wanasikiza sauti unakotokea, inakotokea, na wewe wanakuona wapi umesimama, wanajua tu unataka kuwapa chakula. Sasa ona, unaona hii beseni, ona mbio hizi. Hawa jamaa wana detect rangi ya nyekundu kuliko rangi nyingine zote unazozijua. Ngoja tu niliweke ile beseni kule. Naona hizo mbio hizo. Naona mbio hizo. Naona mbio hizo. Unaona huo mkanyagano huo? Hebu nipisheni hapa. Go. Aisee, ni wana njaa kupita maelezo yani. Kwa hiyo ukiweka beseni la chakula ndivyo watakavyorukia. Ni kwa spidi moja kubwa sana. Wanarukia hilo beseni mpaka chakula kingine wanamwaga chini. Kwa sababu wana njaa sana. Sasa hapa nitakachofanya nitawawekea chakula. Alafu baada ya kuwawekea chakula nitakuja nikawasafishie vyombo vya maji, nije niwawekee maji ya kunywa. Unaona wameshaona kwamba kwenye beseni hakuna kitu. Kwa hiyo wanatawanyika, wanatafuta tu chakula cha kuokota okota chini. Hawa wana akili sana, wajanja sana. Unaona uwanja ulivyokuwa mkubwa eh? Na wanaenjoy sana uwanja ukiwa mkubwa hivi. Wananawiri, wanafanya mazoezi, wanaruka, wanapigana, wanapimana nguvu. Hivyo ndivyo sasa wanatakiwa kuwa. Oya. My friend, mimi nataka niwawekee chakula. Kwa hiyo mtulie. Mtulie ndo niwawekee chakula. So kama mnaanza kunidisturb hapa, sitaweka, nitagaili. Hebu mtulie.
Ameona huyu anatuzingua tu huyu. Wameanza kutengeneza nyama sasa mwilini. Unaona hiyo rangi nyekundu hiyo? Wameanza kutengeneza nyama sasa. Hapa ni msosi tu, msosi kwenda mbele. Wakifikia hatua hii, usiwapunje chakula, wape chakula cha kutosha. Wape chakula cha kutosha ili wajazie nyama kisawasawa. Wakishajazia nyama kisawasawa, basi utashangaa unawaingiza sokoni mapema sana. Sasa nyie mnadundana nini hapo kwa mfano? If I'm asking. Hebu kama beseni yenu na waoshei. Msinichoshe kabisa. Sasa simtulie. Nimeweka beseni langu vizuri, nyie mnalitegua. Unaona ndio hivi. Sababu niko peke yangu, kwa hiyo lazima naona wacha tu wagombanie huku, wengine wakigundua huku wanagundua, maisha yanaenda hivyo. Wajanja wana akili hawa. Hapo sawa. Nawekea vyombo vichache ili kwamba kila kuku aweze kula. Ukiweka vyombo vingi wanalinga kula. Chakula kingi kinakuwa kinachezewa na kumwagwa mwagwa, kinachafuka. Unapokuja kutoa mbolea lazima utatoa na chakula utaenda kutupa.
Kwa hiyo ili kuwadhibiti wasiweze kuchezea chakula chako, basi ni lazima waweze kufanyeje? Waweze kuwekewa vyombo vichache ili wale chakula wamalize, waachie, utoe vyombo vya chakula uwaachie maji, waweze kunywa sana maji. Maji yana kazi nyingi sana kwa kuku. Lakini ukiwawekea chakula wanashinda nacho hapo kutwa nzima, hawa kuku hawawezi kwenda vizuri kwa sababu wanakula chakula cha kubweteka. Lazima wa struggle. Wale wapate chakula cha struggle, wapate maji mengi. Hapa mimi wakimaliza chakula natoa madishi na waachia vyombo vya maji tu. Na waachia madishi na nawawekea vyombo vya maji tu, ili kwamba kuwapa nafasi ya kukua, kula na kulala. Lakini ukiwekea chakula wakati wote, chakula wakati wote, huyo kuku unamtesa. Hapa watakula, wengine watashiba, watatoka, watawaachia wengine watakula. Lakini mwisho wa siku mpaka nusu saa ikifika chakula kimeisha, unatoa unaachia maji tu. Wanaendelea kula, wanakunywa maji, wanalala, wanakunywa maji, wanalala. Muda tena ukifika unawapa chakula. Mimi nimewacondition saizi wanakula kwa ratiba. Hakuna kula masaa yote. Asubuhi kama hivi mpaka saa 12:30 jioni, saa 12 hata mpaka saa 1 hivi nawapa chakula cha jioni. Kwa hiyo hawali kila wakati. Wako very smart hawa. Unaona walivyojipanga kwenye mabeseni? Umeona vizuri eh? Lakini ningetaka ningeweka mabeseni mengine kwa sababu bado yapo mabeseni haya hapa. Bado yapo, lakini nimewapunguzia kwa malengo. Nataka wale wapate muda wa kucheza, wapate muda wa kulala. Sio chakula kinakaa humo ndani ya keji masaa yote. Huyo kuku anakuwa kuku aina yake. Unaona wangu mimi ni broiler, lakini wako very strong. Wana struggle, wana ile struggling behavior kwa sababu ndo na watreat hivyo. Siku ikitokea chakula kimechelewa hakijanunuliwa kwa wakati au hakipo, basi unaweza ukawapeleka namna ile ambayo wewe utaweza kufanya mpaka upate chakula. Lakini ukiwadekeza kiasi kwamba yani wanakuwa wanalala tu mapoyopoyo hivi, watakusumbua sana. Wakikutwa na mkasa wa njaa utakuta wanakufa kufa tu ovyo ovyo kwa sababu hawana ile hali ya ku struggle, hawana ile hali ya kuvumilia kulingana na wewe ulivyowalea. So mimi hapa hiki chakula kiisha siongezi chakula, kikiisha ndo imetoka. Watakunywa maji, watacheza, watalala. Tutakutana jioni. Mimi nawapenda sana. Msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike channel yetu Kadala TV. Madam Rose hapa. Nawapenda. One love, one love.